Bro, Tengecha Boys have been released to go home. Na wameambiwa waende wafikirie kama wanataka kusoma ama hawataki kusoma. We? Yani mashule zimefika hapo. But anyway, there is a parent who is currently admitted in hospital because she has a kid in Litein Boys and another kid studying in Tengecha Boys. Hiyo inaitwa mental distress. Huyo mzazi ako under what you will call a mental distress. We, hii maneno ya school unrest hiyo ameichukua very serious. It's a very serious matter to her. We, I mean, unajua saa zingine kuna vitu zenye unafanya kama student unahurumia pia mzazi kidogo. Hey. Hatusemi hawa watoto wawili they are the cause, watoto wake wawili ndio the cause. Hapana, si tunasema tu our students collectively, Kenya wazazi wao wanaenda kuface sahi ni noma. Unaona kama sasa mmoja ashaadmitiwa, alafu kuja umwambie alipe 137,000, alafu uko Tengecha pia kuna damages, aongeze tena so ingine kama kutakuwa na compensation yenye shule itataka.
Bana, breaking news, Tengecha Boys High School, 8 kilometers from Litein Boys High School, imeamua pia kuchoma dormitory, lakini community ni nani? Community wamekuja wakacharaza vijana na wakazima moto. Polisi wamekuja hapo wamesaidia ku cool down kenye kinaendelea, lakini sasa ama vijana wameachiliwa, sasa wako stranded in Litein town wakijaribu kwenda Makua. What is really happening? Yaani vijana wa Kericho wameamua, ama ni hizo ng'ombe zenye zimejaa huko, alafu vijana wanaona wapatiwi maziwa, wanapatiwa tu strong tea, strong tea. Kitu inanishtua ni KCSE zinakaribia, but vijana wameamua kuchoma. Sasa kama Litein watafanyia wapi exam yao ya KCSE, Kenya National? Hey, inashtua. Tengecha Boys nao ndo wao wamechoma. Hadi shule iko 8 kilometers away. Ni shule ukikaa kwa mlima unaziona tu zikiwa po zote pamoja. What is really happening? Lakini hao vijana asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. But the community should understand hao vijana kuna vitu wana undergo, ndio maana watu waamue ku strike. Maybe walimu wanawachapa, maybe they're being mistreated by their principals. What is really happening? The government should tell us, the CS in charge of education bana, man up and tell us what is really happening. Juu hakuna venye vijana tu wanaweza amka waamue kuchoma shule. Hawa vijana wanaenda kufanya exam ni Kenya hii. Ama wataki kujoin campus wakuje kuinama sisi. Sasa wanaenda nyumbani, wamefunguliwa, wanaenda wapi? They're stranded in Litein town. Hey, Kericho mmeamua. Ni meno tu.
News just coming in, the madness in high schools continues. Tengecha Boys High School, students at Tengecha Boys High School are currently on strike. Of course, it's too early to tell what the cause of the strike is, but what we know is that a number of buildings at the institution are on fire and students are on a rampage. Pia, according to sources, locals have rushed to protect Tengecha Girls High School, which is not far away from Tengecha Boys High School, because hawataki a repetition of what happened, pale Litein Boys High School. So that's what we know. We'll be giving you more details in the morning.
Haya, sasa tuko Tengecha na leo niliwaambia vijana waliamua kuchoma shule, lakini sisi kama timu Raya tulifika mapema. Najua hatutaki distraction hapa shule. Tuliamua tunasimama na shule, hatukutaka vijana wachome shule. Alafu leo hawajaguza ng'ombe. Si kama boys wa Litein. Hao boys wa Litein jana waliguzaguza ng'ombe, lakini we will revisit them. Pundu koroto jo kabisa. Bai kanyi ng'onget ko twai twai tuga. Lakini tunashukuru saa hizi Tengecha mambo iko sawa, vijana wameamua, wametulia na hawana kelele tena, lakini wamechoma choma sasa vitu. Mnaona?
Na wakaacha chai huko kitchen.
Na wakaacha chai.
Hakuna mtu mwenye anakunywa chai.
Sasa team Raya ama security wamekunywa chai, wamelishwa
Tumeamua tukunywe chai bwana. In behalf of the
On behalf of what? Unaambia nini serikali?
Haki serikali.
Serikali unaambia nini?
Watoto wameacha chai yake. Hata mkuje tukunywe.
Unaambia nini wazazi?
Wewe usikuze. Majamaa, sasa iko hivi, principal wa Tengecha Boys yenye ilikuwa ina burn amesema ni aje sasa wameweza contain situation na wameweza kuzima moto. Sema tu kitu imefanyika ni ati dorm peke yake imechomeka, lakini hakuna kitu kingine imeharibiwa. Alafu anasema ni asante aje kwa hao wanakijiji wa hiyo area, juu wanakijiji wameweza kurespond vile walisikia man man wanachoma, alafu pia madem kwa hiyo Tengecha Girls wakipiga nini, wakipiga nduru. Sema man man walikam na mamboko wakaonyesha man man wa hiyo chuo watulie, ikabaki man man fanya nini, wameingizia alafu wametulia. Sasa wakasaidiana wakazima moto na mambo ikakuwa iko bie. Lakini sasa juu yao wanakijiji wakaona ama man man wana adabu, wakaamua ni aje Kula chakula yao na chai ya kesho sasa asubuhi. Ya kuamka sasa kesho asubuhi. Nakwambia ni blunder, ni blunder.
Mlango ndio hiyo. Mlango ndio hiyo wewe. Kimbia.
Bro, Tengecha Boys have been released to go home. Na wameambiwa waende wafikirie kama wanataka kusoma ama hawataki kusoma. We? Yaani mashule zimefika hapo. But anyway, there is a parent who is currently admitted in hospital because she has a kid in Litein Boys and another kid studying in Tengecha Boys. Hiyo inaitwa mental distress. Huyo mzazi ako under what you will call a mental distress. We, hii maneno ya school unrest hiyo ameichukua very serious. It's a very serious matter to her. We, I mean, unajua saa zingine kuna vitu zenye unafanya kama student unahurumia pia mzazi kidogo. Hey. Hatusemi hawa watoto wawili they are the cause, watoto wake wawili ndio the cause. Hapana, sisi tunasema tu au students collectively, kenye wazazi wao wanaenda kuface sahi ni noma. Unaona kama sasa mmoja ashaadmitiwa, alafu kuja umwambie alipe 137,000, alafu uko Tengecha pia kuna damages, aongeze tena so ingine kama kutakuwa na compensation yenye shule itataka.
Breaking news reaching Jomba headquarters is that the spirit of burning down schools is still lingering in the air. It is hardly 3 days when Litein Boys decided to torch down the entire school. Yesterday night, Tengecha Boys was on it again, mama. They decided to torch the school before the members of the public quickly intervened and restored order before they could visit their sister school, Tengecha Girls. Jomba, this is just in. Litein Boys students who burned down their school, they are being asked to pay 137,000 each. And I can say that this is the only video that can represent their parents' frustrations when they will be
Majamaa, mimi naambia ni blunder. Huko Kericho County mashule zimeanza. Sasa ile niliwaambia strike inakuwa ni kama ni kapepo fulani. Sivyo tunabanja, kuna chuo fulani inajulikana kama Tengecha Boys High School huko. Sasa hivi wameweka nare pia, wameamua shule pia ichomeke. Wamesema hakuna venye ile chuo ingine inajulikana kama Litein itawacha maeria. Au pia wameamua kuchoma chuo. Mimi nakwambia ni blunder. Alafu hii kitu ni kaswara tu. Utasikia tu pole pole kameanza tu kuingia. Pole pole tu. Aka kitu kana kama au kwa strike na waka blunder mjamaa. Huko Kericho majamaa wameamua aje? Iko tu venye itakuwa. Watu wamesema wabaki chuo. Blunder.
Another breaking news. Currently, Tengecha Boys is on fire. But listen to this. Earlier on, Tengecha Boys had been reported to be striking. They were just striking. There was a strike that was going on in Tengecha Boys. But now it has culminated into dormitories catching fire. Now, the surrounding community quickly rushed to Tengecha Girls to rescue them from Tengecha Boys who were planning to invade Tengecha Girls. So, are you getting the pattern here? Let's see how it goes.